Heri ya kujenga kuliko kubomoa. Habari ya kazi ya Mungu tunatenda, heri ya kujenga kuliko kubomoa, maana nyumba yake imebomolewa. Jengeni nafasi zilizobomoka ndani yenu, jengeni nafasi zilizobomoka ndani yenu, jengeni nafasi zilizobomoka ndani yenu. Nyumba ya Babu ndilo kanisa, upendo umetoweka makanisani, chuki na fitina zimeingia makanisani, ubaguzi umeingia makanisani, nyumbani kwa Baba. Ndugu yangu, tujenge nyumba ya Baba kweli. Pandeni milima, mkaileteni miti, mkaijenge nyumba ya Baba isimame, maana nyumba yake imebomolewa. Pandeni milima, mkaileteni miti, mkaijenge nyumba ya Baba isimame, maana nyumba yake imebomolewa. Walipoenda mashuleni wakarudi na injili tofauti ya kugeuza neno la Mungu lililoweko na kusema walete injili ya kisasa na kugeuza neno la Mungu. Wakabadili maneno yako na kufatisha mbinu za dunia hii leo. Wakristo wa sasa hakuna kutofautisha Wakristo na watu wa dunia. Tabia zao ni kama watu wa dunia. Yesu, kumbuka kanisa lako, nyumba yako imeangamia. Tukumbuke Bwana. Vijana simameni kupigana na shetani, ameharibu nyumba, mioyo ya waamini.
Tena simameni kupigana na shetani. Kanisa limebomolewa,
Makanisani pia ameharibu kuta zake.
watumishi wanapana masumbuko,
Vijana simameni kupigana na shetani, ameharibu nyumba, mioyo ya waamini.
roho ametoweka ndani yao, wamewafukuza wazee wa makanisani, wameleta modernization kanisa.
Makanisani pia ameharibu kuta zake. Vijana simameni kupigana na shetani, ameharibu nyumba, mioyo ya waamini.
Oh Baba, kanisa lako Baba,
Jengeni nafasi zilizobomoka ndani yenu, jengeni nafasi zilizobomoka ndani yenu,
jengeni nafasi za Baba, nyumba ya Bwana imebomolewa,
jengeni nafasi zilizobomoka ndani yenu,
Wakristo mumechanganyikiwa
jengeni nafasi zilizobomoka ndani yenu, jengeni nafasi zilizobomoka ndani yenu.
kwa mahubiri haya ya kisasa, mavazi kama watu wa dunia. Naenda wapi? Bwana, ukumbuke kanisa lako.
Lako, kanisa lako, kuta zimeteketea, kuta zimebomoka. Roho Mtakatifu amekimbia makanisani.